Habari gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Zari the Boss Lady. Zarina kupitia ukurasa wake huu wa Instagram ameweza kuposti picha mbalimbali akiwa zake Rwanda. Baada ya kufika tu Rwanda, Zarina ameposti kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Sasa Zari na mashabiki zake wamekuja kumjibu Mange Kimambi kwa alichokifanya. Mashabiki wa Zari wanadai ya kwamba Mange Kimambi amemwediti Zari the Boss Lady. Na kweli ukitazama picha ambayo ameiposti Mange Kimambi kwenye ukurasa wake wa Instagram na ukitazama picha ambazo ameziposti Zarina kupitia ukurasa wake huu wa Instagram, location ikisoma Kigali, Rwanda, ni vitu viwili tofauti. Lazima uamini kwamba Mange Kimambi ni kama ana roho mbaya kwa Zari, anamwonea wivu, ni kama vile amemwediti. Maoni sasa amekuwa ni mengi sana baada tu ya Zarina kuweza kuposti picha hizo kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Mashabiki mbalimbali wamemshambulia vikali Mange wa Kimambi kwa kitendo hicho alichokifanya. Na wafikiria unatazama picha hizo hapo ambazo ameposti Zari, lakini ukishuka kwenye content ya chini hapo utatazama picha ambayo ameiposti Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Instagram. Sasa Zari baada ya kuposti picha hiyo, mashabiki mbalimbali wamekuja wakamshambulia vikali Mange wa Kimambi, huku Zarina na yeye akiendelea kuwajibu mashabiki zake. Huu ni mjadala kati ya mashabiki wa Zari na Zari mwenyewe. Huyu hapa wa kwanza alikuja akasema kwamba kuna jitu kule amekuediti, anafosi mfanane, akaweka emoji za kucheka. Yaani Mange Kimambi amemuediti Zarina ili wafanane. Lakini Zari akamtagi Happy Beautiful, akaweka emoji za kucheka sana. Yani amecheka kinomanoma. Kitendo hicho cha Zari the Boss Lady kueditiwa na Mange Kimambi kinamchekesha sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba anakuja na makasiriko yake, anafosi mfanane, umewazidi mbali mno, umewazidi mbali mno Mama T. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mbona hajazeeka, ila watu mna roho ngumu mbwa nyinyi. Mbona Zari hajazeeka jamani? Watu mna roho ngumu, mna roho mbaya. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ni wivu tu ndugu yangu, wanamuonea wivu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wamemwediti tu, hebu nenda kwenye peji zake huko, tazama picha walioiposti na uje kwenye peji hii jamani, watu wana wivu na makasiriko. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba dada yenu kafuta posti zake za makasiriko zote, dada yenu kafuta posti zake za makasiriko zote. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Zarina akamtagi One in Mighty, akaweka emoji za kucheka akimaanisha anafurahishwa na kile mashabiki zake wanazungumza. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba dada Zari, kuna picha fulani zinasambaa umeziona? Dada Zari, kuna picha fulani zinasambaa umeziona? Dada akasema kwamba achana nao. Akaweka emoji za kucheka, achana nao. Kumbe na yeye huenda ameziona, lakini sio kitu cha muhimu kwake. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sasa talala wapi jamani? Juzi tu ametoka kukutukana, lakini wewe maisha yanazidi kusonga. Huyu hapa akaja akaweka emoji za kucheka akasema kwamba Mama T, wanyoshe mpaka wakome, wamebakiza kuedit picha tu, uchawi uliwashinda, dua mbaya zimewashinda, sasa picha acha wajifurahishe, ndicho walichobakiza. Kivyovyote uliwapiga na kitu kizito.
Akaweka emoji za kucheka. Kama vile walijibebesha mimba wakaluzi kujikomoa wenyewe. Yaani hiki wanachokifanya ni kama vile tu, yani ni mtu ambaye amekosa cha kuzungumza, ni mtu ambaye ana makasiriko na wewe wakati umemzidi kwa kila kitu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mpaka dada huko amelia na edit picha jamani, akaweka emoji za kucheka. Aliyepewa kapewa tu, punguzeni makasiriko kwenye maisha ya watu, mtu ambaye hana time na nyinyi. Akaweka emoji za kucheka. Walianza na ulisi, wameishia kuedit picha. Oh, wow. Unaambiwa watu walianza na kuzungumza kuhusu ulisi, lakini wameishia kuedit picha tu, jambo ambalo linasikitisha sana. Umeanza na ulisi, lakini mwisho wa siku unaishia kuedit picha. Hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.